Inapofika kipindi cha machungu kama hiki, vile vile tupambane na timu yetu. Yaani tuendelee kuisupport timu yetu mpaka dakika za mwisho, kwa sababu haya sasa nyie ndio mashabiki wa Simba, mnasema kwamba hamtakuja uwanjani au hutaisupport Simba, basi wewe sio shabiki wa Simba. Haya, Simba kashangiliwa na nani sasa? Kwamba yote umefiwa afu unasema mimi sijafiwa au mtoto wangu mimi hawezi kufa au namna gani? Mtoto kashakufa. Mtoto kama mtoto kashakufa. Kwa hiyo kama ni swala la msiba lipo, lakini sasa ndo msiba kwetu sisi. Yaani msiba ambao unatuhusu sisi. Kwa mimi kama mimi binafsi kama Alberto Simba siwezi kusema timu naikataa timu yangu. Mimi nitakuwa nao mpaka dakika za mwisho na kesho uwanjani nitakuwepo. Umeona bana, kuisupport timu yangu mpaka ligi iishe. Najua viongozi wanajua, wanaona jinsi gani wa mashabiki na wapenzi wanavyoumia. Hata baadhi ya wachezaji wanaona hivyo. Na swala la usajili mnafinda izungumzia kipindi cha usajili. Simba inataka ifanye maboresho makubwa sana kwa upande wa wachezaji ili tuendane na kasi ya klabu bingwa ambayo tunataka sisi tuingie nusu finali. Lazima tusajili wachezaji wakubwa. Hatuwezi kwenda nusu finali na wachezaji ambao tuko nao sasa hivi. Wachezaji wengi wamechoka. Yaani akili imechoka, mwili umechoka. Mtu anaingia uwanjani unaona kabisa kwamba huyu akili yake na uwezo wake na mwili wake ulivyo ndio pale umefikia pale. Sasa huwezi kuingia kupambana na timu kubwa. Na ambazo wewe unasema kwamba unataka kuingia nusu finali uchukue kombe la klabu bingwa Afrika. Hata ligi umeona inatusumbua kwa sababu baadhi ya wachezaji wamechoka. Kwa hiyo mimi la msingi nataka niwaambie tu mashabiki wa Simba na wapenzi, hii ndio timu yetu, tupambane nayo mpaka dakika za mwisho tuone itakavyokuwa.
Unaona tatizo la Simba ni viongozi kama wengi ambao wanazungumza, au tatizo la Simba unahisi ni nini? Wapo wanakuambia Simba shida ni uongozi, wapo wanakuambia Simba shida ni wachezaji. Sasa wewe uko pamoja na wale wanaozungumzia uongozi au wachezaji?
Mimi naona pande zote mbili zinahusika. Yaani upande wa uongozi hauko sawa. Umeona? Upande wa uongozi haupo sawa kwa sababu wameshindwa kuweka malengo. Umeona? Alafu ukiangalia sana kwa sababu hata kwenye familia litapotokea tatizo kwenye familia, anayehusishwa ni wanahusishwa na wazazi, baba na mama, sio watoto. Baadaye sasa hukumu ndio inakuja kwa watoto kwamba baba na mama kweli alifanya zile juhudi zake kwa watoto wake, lakini tu tunamuangusha. Kisa mimi nachokiangalia kwa Simba sasa hivi, yani upande wa uongozi tumefeli, upande wa wachezaji tumefeli. Yaani tumefeli pande zote mbili. Sasa tunafanyaje? Hivi hivi tulivyo, nataka tupambane na timu yetu.
Wapo ambao wanasema kabisa mwenyekiti wa klabu ya Simba hatakiwi tena kuendelea kuongoza klabu hiyo, ajiuzuru ili mradi watu wafanye mikakati mingine wa kutafuta mwenyekiti mwingine. Unahisi kwa kipindi hichi mwenyekiti aondoke, uko pamoja na wao wanaosema hivyo? Umemsikia ndugu yako 64 GB, mwanachama na shabiki wa Simba, naye amekuwa kinara kwelikweli akimkataa mwenyekiti wa klabu ya Simba akisema ya kwamba awapishe waingie watu wengine, yeye ameshindwa kwa muda wake wote ambao ameiongoza klabu hiyo, hakuna mafanikio.
Unajua kwenye kuongea kila mtu ana maoni yake ya kuongea. Kila anayeongea lazima ana haki ya kuongea, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kuongea. Kwa sababu watu wanaongea kwa sababu ni uchungu, watu wanapata na uchungu sana kutokana na jinsi matokeo ya timu inayoyapata. Sasa mtu anahisi kabisa kwamba baba mwenyekiti ndo anasababisha mpaka timu isipate ushindi. Umeona? Kila mtu anaona jicho lake. Mwingine atasema kocha ndo anasababisha timu isipate ushindi. Au mwingine atasema una kocha mchezaji, si usimuona wengine wanataja mpaka wachezaji kama Saido hataki kucheza mpira, si nani Kibodese, umeona hivyo. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anaongea kwa sababu watu wapo kwenye machungu, watu wanatapatapa. Kwa kiongozi kwangu mimi, hata mimi naweza kusema kwamba Mangungu kwenye uongozi wake anafeli, si ndio? Afanyaje? Ili kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ya watu, kwa ili kuwapa kuonekana wewe kwamba ni kiongozi jasiri, kutokana na maneno yanayoongelewa, basi jiuzuru kama unafaa kujiuzuru.
Kwa unaungana na 64.
Kama anafaa kujiuzuru, kocha mwalimu, mwenyekiti anaona kwamba kutokana na jinsi watu wanavyoongea, hebu acha niache Simba afu tuone kama mbona Barbara alijiuzuru. Si aliongea maneno kama yaliongeleka, si ndio? Lakini baba kama kujiuzuru na watu wengine walishangilia sana. Lakini sasa hivi tena umeona sasa hivi tunapiga watu wanapiga kelele. Watu wanadai bora Barbara arudi. Umeona? Kwa jinsi baba alivyofanya kazi, inaonekana baba ni bora. Kwa hiyo hata Mangungu anaweza akaondoka, akaja mtu mwingine, sawa bana. Alafu ikaonekana bora Mangungu. Umeona sisi tuko hivyo. Yaani utaona sasa bora Mangungu arudi, umeona? Kwa hiyo Mangungu kama mimi binafsi, ningemshauri kama mimi binafsi ajiondoe Simba, si ndio? Aape nafasi watu wengine. Alafu watu waone.
Kweli Mangungu alikuwa anafaa au alikuwa hafai? Kama akija mtu atafanya vizuri, yote ni heri, kwa sababu Simba ni watu wote. Akija mtu akifeli, watu wakisema bora Mangungu, ndio kawaida kwenye maisha, kuna kupanda na kushuka. Kama ilivyokuwa Simba tumechukua ligi miaka 4 mfululizo, sasa hivi mwaka wa tatu na tuna miaka miwili Yanga kaichukua, na huu mwaka wa tatu unaweza kuona Yanga akauchukua. Kwa hiyo kuna kupanda kwenye maisha, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo lazima ukubali matokeo. Watu wakiongea, wewe kama mtu mzima utakuwa uangalie watu wakiongea ni sawa. Unajiamua kujiuzuru, unaacha nafasi watu wengine.
Unahisi kwa nini mambo yanakuwa magumu mpaka sasa hivi? Imekuwa ni ngumu kwa kiongozi huyo kutangaza hadharani au kujitokeza hadharani kuzungumza chochote kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba.
Unajua Simba ni taasisi kubwa. Kwa hiyo kila mtu ana maslahi yake pale. Anaona, anajua jinsi gani anapata pale. Umeona? Kwa hiyo sasa inatokeaga tu ni hekima ya mtu binafsi kwamba mimi kwa watu wanavyoongea mimi acha nijiuzuru. Kwa ile sasa ni hekima ya mtu kwamba mtu anakuwa na hekima kiasi gani, ana upeo wake kiasi gani, kwamba ajiangalie kama yeye, yani ule ubinafsi mtu autoe afu auweke kwa watu wote.
Unahisi
Kwa hiyo kuna kitu kama hicho kwamba mtu mwenye hekima zake, mwenye maono yake, mwenye kuipenda Simba yake anaweza kama kujiuzuru. Ila mtu ambaye binafsi ambaye anaona kwamba mimi siwezi kutoka kwa sababu bila mimi Simba haiwezi kwenda, anaweza kabaki Simba kwa sababu wanachama ndio walimchagua. Anaweza kusema mimi sitoki mpaka uchaguzi ufike. Umeona? Labda sasa itokee watu waseme sisi wanachama kama wanachama tunasema tutakumtoa Mangungu, utupige kura za maoni kwamba hatuna imani na Mangungu. Umeona? Lakini sasa kwa kikatiba Mangungu ndio mwenyekiti wa Simba. Sasa yeye mwenyewe tu binafsi aangalie kwamba je, awaachie watu wengine au asubiri mpaka kipindi chake kiishe.
hekima hiyo unaiona?
Ndio nakwambia sasa ile sasa inatokea na hekima na mtu mwenyewe binafsi. Yaani mtu mwenyewe binafsi wewe mwenyewe unajionaje? Kwamba unataka watu wote wapate au unataka wewe upate?
Mwenzako kazungumza huko, hamtaki Mangungu aondoke, na wasikia yuko mikononi huko.
Sasa inategemea katoa kauli gani ya kumfanya ya kumtaki unasema Mangungu mtaki. Inategemea unatoa kauli gani. Ukitoa kauli ambazo sio nzuri, lazima watu wawe na wasiwasi na wewe na huyo na hata mtu aliongea, kwa sababu hata watu wanachama wa Simba wengine sisi nao hawamtaki vile vile, kwa sababu anaonekana kama vile ana maji kupoa maji kujaa. Yaani leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi, anabadilika. Yaani mtu ambaye anabadilika. Yaani kama vile akikaa hivi anaongea kitu fulani. Akikaa hivi anaongea kitu fulani. Sasa mtu kama yule hana msimamo. Unapotoa hoja, toa hoja ya msingi. Kwamba mwenyekiti, kutokana na timu yetu ilivyokuwa, basi tunahisi wewe ndio unasababisha kwamba wewe Simba sipate matokeo. Tunaomba ujiuzuru. Umeona? Mwenyekiti anatumia hekima zake. Ajiuzuru au asijiuzuru, kwa sababu sisi wenyewe ndio tulimchagua. Umeona? Katiba inamruhusu kaa yeye pale. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hekima ya mtu binafsi ndio inaweza kusababisha mtu akaamua. Kama tulivyosikia kwamba si Try Again kama kujiuzuru, si nani Kajula kama kujiuzuru, lakini sasa je, hajatoka ripoti kamili kutoka klabu kwamba hao watu wameamua kujiuzuru. Umeona? Bado tunawaona wapo wanashughulika na Simba. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kwamba kila mtu anakuwa na upeo wake. Kwa hiyo mimi binafsi cha kumshauri Mangungu, yeye ni mtu mzima, ni mtu ambaye anajiona ni mtu mzima, ana familia, ana kila kitu. Kwa hiyo kama anaweza kuamua kujiamua kujiuzuru kwa sababu ya Simba, kama watu wanavyosema ajiuzuru, anaweza akajiuzuru. Akiamua kukomaa mpaka msimu wake uishe, yeye tu. Lakini si mimi binafsi kama mshabiki wa Simba na mpenzi wa Simba na mwanachama wa Simba, nachokiangalia mimi sasa hivi naangalia tu timu yangu inapataje matokeo. Umeona mechi ya kesho tunapataje matokeo, tunashinda, ligi imeisha, tunaangalia tumepata nini, tumekosa nini, basi tunajipanga kwa ajili ya ligi nyingine.
Brother Albert, neno la mwisho la kumalizia. Young Africans mchezo umeukabidhi kwa wazee wa Yanga, Simba Sports Club. Mpaka sasa hivi hatujaona mechi imekabidhiwa nani. Wenzenu umewapa wazee, nyinyi mpaka sasa hivi vipi? Kama kuna kapresha kanapanda, kama mchezo umeukatia tamaa.
Simba sisi tunaamini, tuna kauli yetu moja ambayo tunaisema, Simba nguvu moja. Umeona? Naamini mtu yote mwenye mapenzi mema na Simba, yani awe kijana, awe mzee, awe si mama, awe baba, awe babu, awe bibi, wote wana haki sawa kwenye Simba. Kwa hiyo Simba sisi hatuwezi kumkabidhi mtu kwamba hii mechi hii tunampa mtu fulani. Simba ipo kwa ajili ya watu wote. Kwa kila mtu ana umuhimu na mechi ya kesho. Kila mtu ana maombi yake kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo binafsi sisi kama Simba tuko pamoja. Simba tunaangalia mechi ya kesho katika kwa macho matatu, hatuangalii kwa jicho moja. Tunaitaka mechi ya kesho na Mwenyezi Mungu atatusaidia mechi ya kesho sisi tunashinda mechi ya kesho.
Mechi ya kesho mnyama anashinda. Hayo ni maneno ya mwisho ya shabiki Wa Simba Sports Club Alberto Simba. Tumegusia mengi, usisite kuacha komenti yako ili tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme brother Alberto, shukran sana na watakia mchezo mwema siku ya kesho.
Sema nataka ushindi mwema, sio mchezo mwema. Eh?
Mchezo mwema.
Ushindi mwema.
Unaweza ukashinda lakini mchezo usio mwema. Lakini unaweza ukafungwa lakini mashabiki wakasema yes, tumefungwa lakini leo mchezo ulikuwa mwema kweli kweli.
Ukishinda. Sasa hiyo ndio kwenye mpira sasa ndio haitakiwi kwa sababu mnakuwa mnacheza mpira nyewe kama tulivyocheza na Al Ahly, umeona? Ball position tunaongoza sisi, mwisho wa siku tunafungwa. Sisi mechi ya kesho tunataka matokeo, hatutaki hadithi ya kumfurahisha mtu. Sisi mechi ya kesho tunataka matokeo ya ushindi, basi ndio kitu ambacho tunakitaka.
Bwana basi sawa, ushindi mwema.
Pamoja sana.